Yuda, sisi hatutakubali, lakini nikasema Kenyans will impeach you, both wewe na Ruto. The process of impeachment has started na Gen Z. Mnaweza mkasema muko na numbers in parliament. What numbers? What numbers? What numbers do you have in the National Assembly? Read article number 1 of Constitution 2010 ambayo inasema mamlaka yote ya kujitawala Kenya hii yako mikononi mwa wananchi wa Kenya. Article number 1. Wananchi na vijana wa Gen Z wameanza kuchukua mamlaka and they're in the process of impeaching you, impeaching the presidency, impeaching MPs ambao wanaenda kuombwa. We even had incredible stories kwamba wanalipwa pesa ndio waende wakapige yes. So this is a different country. And we thank God for giving us that wisdom. Watoto wenyewe. Lakini kama wazazi, their uncles, their aunties and everybody, we are saying mkimuua mwingine, already Rex and Evans, we will not die in vain. We will not die in vain. Kwa hivyo sasa mimi naomba tu niwakaribishie mwenza, tukimaliza, we actually thought it was ordination, kumbe ni we will also come. I want to say this congregation of Pipeline, every congregation in Pipeline, we honor you. Indeed, you don't even wait for me to become anything you're praying for me to become. Nitarudi. Nitarudi tujenge this. We have seen a beautiful, beautiful thing. Tutarudi. Nitambue kabla ya kumwita Eugene, Mheshimiwa Eugene, yule mama anaitwa Rehab Ndambuki ni executive member wa National Executive Council ya Wiper. Mama amejitolea zaidi kwa mambo haya yote. But remember Kenyans, this is the time. This is a time now to make sure. Kwanza naona whenever that election will be, if indeed hii process ya impeachment kama itafika 2027, I don't know. Naomba tusimame kwa dakika moja tukumbuke hao vijana wawili ambao wameuawa na polisi. Kijana ambaye ameanguka jana, ambaye aliaga dunia jana, Evans Kiratu, mama yake Wanjiru, na think is the mama ni Wanjiru. Rex alikuwa kwanza kuuawa directly Alhamisi, na hata kesho naona tutaenda tutembelea wakina mama, at least tuwape pole. Tukumbuke hao vijana wetu pamoja na wale 75 ambao kumbukeni, mwisho kama Apostle Musili alivyosema, maandamano ambayo yalikuwa makali zaidi yalikuwa hapa Pipeline. Kwa hivyo tuwakumbuke hao walioaga dunia wakati ule na bado kupata ridhaa, alafu anazidi kuua wengine. Tukumbuke hao vijana kwa dakika moja. Asante. Tuketi. Ni kweli kabisa, hapa vita tuliona hapa wakati ule wa maandamano last year ilikuwa vita vikali sana. Raila mwenyewe angeuawa hapa, amri ilikuwa imetolewa auawe. Tulipotoka hapa, nakumbuka gari ya kijana wa Mheshimiwa Eugene Wamalwa ilipigwa. Naomba tusikilizane. Kama tafadhali ulikuja kwa kanisa na roho safi, sikiliza tu, hatutakaa sana. Na hata unasikiaje, ni vizuri pia uyasikie mawaidha tulionayo, kwa sababu itakusaidia, itatusaidia sisi zote wa Kenya. Gari ya Mheshimiwa Eugene tulipitia pale Ole Sereni tukikimbizwa kama swara na mabunduki na mama OCPD na wote hao. Mwishowe tukapata kwamba risasi 10 vilikuwa vimepigwa gari ya Raila siku hiyo. Tuyakumbuke haya. Na sasa nimesikia Rais Ruto mwenyewe akiwa Nyahururu akisema ni haki ya vijana kuandamana, kutoa maono tofauti kinyume na yale ambayo yeye na serikali wameweka mbele ya bunge. Kama Ruto anaamini matamshi ambayo ametoa leo Nyahururu, tukiwa hapa Embakasi South leo na Nairobi, tunasema kama tutasikia Jumanne, kwa sababu vijana wa Gen Z wamesema bado wataandamana kiteknolojia. Hawa vijana wanaandamana kiteknolojia. Tukisikia bado wanauawa, ataonyesha bado anazidi na ule uongo ambao sasa hivi wamejulikana Kenya Kwanza, watu waongo mtupu, wanasema maneno ili waepuke mambo fulani fulani, lakini kwa roho zao hawayaamini. Imefika wakati tujue kwamba Kenya ni ya kila mmoja wetu. Kijana Leslie, kijana mkuu wa sheria, kama anakuwa abducted, ni nani sasa kijana ambaye ako huru? Alikuwa na Mheshimiwa Mark Mwenje. Kwa hiyo tunasema huyu kijana kabla ya leo saa 12, sasa ni saa 10 na kitu, tujue ako wapi. Pamoja na wengine madaktari wamejitolea kusema wale vijana ambao wameumia watawapa matibabu. They are even abducting qualified doctors ambao wako tayari kusaidia vijana. Sasa vijana wanatia gani? Nyinyi mwogopa nini? Yale ambayo mmeyafanya ndio yanafanya nyinyi muogope. Hatia vijana wako nao ni moja. Wamesema wakati umefika nchi hii itawaliwe kulingana na sheria. Katiba ya 2010 alianzisha Mheshimiwa Kibaki na sisi wenzake, ambayo imeleta uhuru wa kuabudu kama vile tulivyo hapa, imeleta uhuru wa mafikira, uhuru wa kuandamana pasipo fujo. Every polling station kuhakikisha kwamba hakuna wizi tena wa kura Kenya hii. And even